Ndugu, dada, uko hapo umesikia ni kama amefika mwisho, lakini kwenye huu mkesha unaenda kukumbukwa. Tukikumbuka wakati wa Paulo na Sila waliomba milango ikafunguka. Unangoja nini? Usiangalie mwenzako. Leo ni siku yako. Kanyaga kwenye madhabahu, kuja upokee neno, kuja upokee huyu Yesu. Unangoja nini? Ukikaa hapo ndugu, ukikaa hapo dada, utachomeka, utachomeka. Wacha nikwambie, kwenye ibada yetu ya kwanza kuna mmoja alikuwa ameingia kwenye kanisa na alikuwa amebeba silaha, lakini nataka kukwambia kwamba unaweza ingia hapa na silaha lakini ikose nguvu. Alikuwa amekuja na nyundo, ndio hii hapa. Aliniletea hadi kwenye madhabahu, ndio hii nyundo. Nikashindwa. Amekuja kupigana ama amekuja kufanya nini hapa? Lakini alijitetea. Alisema alikuwa ametoka kazi, akaona akuje hapa asikize neno. Ndugu, dada, utachomeka. Kitu kama hii kuingia nayo kwa nyumba si vyema. Kuja usikie neno, na ukisikia neno juana na Bwana. Kwenye mkesha huu unafaa ujuane na Bwana. Hii ni jasho, usiwe na wasiwasi. Tumebakisha dakika 3 tuweze kuvuka mwaka, na ujue utachomeka kama uko hapo na hujaitikia Bwana. Dakika ni moja sasa, tunaenda kuhesabu 1 hadi 60 second. 1 2 3. Haya, we. Kwani we mwenyewe uliweka token ya ngapi? We, shika nyundo yako, shika nyundo yako we. We, ne token kanike we.